Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nipate kujuza tu kwa kiduchu, nipate kujua mambo yako vipi katika maeneo nilikoenda. Nilianzia katika eneo la Kiritiri Embu. Kiritiri Embu. Naam, nataka utafakari. Ukiwa kama wewe kama baba ambapo binti yako ameolewa na baada ya binti yako kuolewa ukasikia akilalamika vile ambavyo mmewe amemtelekeza, amemlenga, amshughulikii, mmewe vile amekosa uaminifu. Binti yako anakuja, unajua unatamani kama baba ama kama mama, unatamani kwamba mtoto wako aweze kaa kwa ndoa ambayo inamridhisha na atulie. Lakini kila wakati unasikia binti yako ana complain, oh, unajua nini dadi, unajua nini mami, mume wangu hivi na hivi. Amefika mahali mpaka anateta. Mara kwanza alikuwa amenyamazia, lakini imefika mahali ambapo imebidi aseme. Anaposema hivyo utasikiaje? Unasikia vibaya. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Kiritiri Embu, ambapo basi baada ya binti kuteta hivyo, kuteta hivyo, na waishi mbali sana, bado wanaishi tu kule Embu, kumaanisha kwamba wanaweza angalau stories zinafika once in a while. Kwa hivyo mzee akajua hiyo ndoa si nzuri sana, lakini basi akaacha tu, akasema Mungu awasaidie. Na wakati mmoja mzee akiwa ameenda kwenye klabu, ameenda tu kwenye klabu ya karibu na hapo, kwenda pale akapata yule kijana ambaye ni son-in-law ako pale na ako na mwanadada wako in a compromising situation. Akashindwa, huyu isn't this my son-in-law? Akashtuka. Aliposhtuka na kuambia, hasira za mkizi zilimpanda, akakasirika. Na juu ni mzee anatembea na bakora, alimrarua yule kijana bakora kadhaa mpaka kijana ulevi ukaisha. Mzee alimwahi bakora kadhaa, ulevi uliisha. Sasa sijui kama huo ofisi uliisha pia ama sijui. Unajua saa zingine surely si heshimu mke wako, heshimu mume wako, wacha hiyo tabia, kuwa mwaminifu, na zaidi ya yote pia mheshimu Mungu, maana pia imfurahishi Mungu. Anyway, yalifanyika wapi? Kule Kiritiri Embu. Nikatoka kule nikavuka milima bonde, nikafika katika eneo la Kibwezi, Kibwezi kule Makueni, ambapo si kuna jamaa mmoja pia naye alienda. Unajua wakati ambapo mko mnaishi na mke wako ama mume wako, wakaamua kwenda kutembelea wazazi, na wazazi wa nani? Wazazi wa mke. Kwa hivyo alipoenda kule wakapelekea mama mazawadi kule maeneo ya Kibwezi Makueni, wakapeleka mazawadi na nini, na baada ya kupeleka pale wametulia na wakasema bana, kuna pahali pa kulala, kuna nyumba pale, ni watu ambao wamejipanga. Kwa hivyo wakaamua kulala kule. Kuamua kulala kule, kumbe mwanaume tu, wanaume, tabia gani? Kumbe mwanaume naye alipofika pale, sijui ilikuwa kuwaje, akaona hasa dada ya mke wake amekuwa sasa mrembo kuliko mke wake. Really? Na la ajabu ni kwamba siku ya kushikwa kwa nyani miti yote huteleza. Kwa hivyo na ofisi wake akapatikana akijaribu kurusha mistari kila alikiona. Na wazee kama wasijui kama bado wapo, na mwenye alimpata ni baba mzee, alimrarua rungu moja. Hiyo safari ambayo alikuwa ameenda pale walale siku mbili iliisha na siku moja, wakarudi kule wanakoishi. Kama amepeleka ujinga huko kule mnaishingi wapi? Kibwezi Makueni. Tujiheshimu surely, si tabia njema. Anyway, nimalizie katika eneo la Ang'ata kule Transmara, ambapo basi kuna kisa tofauti kidogo lakini cha wanandoa, ambapo basi kuna dada msichana mmoja ambaye alifika mahali ambapo baada ya kuolewa akakorofishana na mume wake, na alipokorofishana na mume wake wakatofautiana, dada akaamua kubeba virago vyake, akabeba hizo vitu zote nusu, like close to 90% ama 85% ya vitu ambavyo vilikuwa kwa nyumba, akakusanya vyote, maana walivurugana kama leo na kesho, akaamua asubuhi kuita lori, akabeba vitu karibia vyote akaenda nazo kwao. Alipofika kwao, babake mzazi, unajua leo naongea kuhusu kina baba, Father's Day ilikuwa juzi eh? Babake mzazi kuangalia, akashindwa. My daughter, nini? Mzee wangu oh, amefanya hivi. Afuaza akaweka mashtaka yote. Akamwambia, oh, akafanya hivyo. Aha. Sasa hizi vitu zote umekuja nazo za nini? Akasema tumeachana. Kwa hivyo nimebeba vitu zote, nikakuja nazo karibu zote. Nimemwachia kidogo. Mzee akamwambia fanya hivi. Hata kama mmeachana, number one, kuna uwezekano mkarudiana siku moja, sijui, lakini hata kama hakuna uwezekano, hizi vitu zote niko sure hukununua peke yako. Rudisha hizi vitu zote, sitaki vitu zenye umetoa kwenu. Rudisha hizi vitu zote kwa mume wako, sitaki hapa. Mzee akamfukuza, mama arudishe. Mke yani, mke arudishe. Wazee kama hao bado wapo kweli? Haya. Ikabidi mzee angekaa, akamwambia kama unakaa na hizi vitu hapa usikae, sitaki kuona. Lakini la sivyo kama unataka kaa hapa juu mmekosana na wafeel ni sawa, lakini hizi vitu rudishia mwenyewe, sitaki.
Unajua tena huyu mke alikuwa ni housewife. So I'm wondering mbona anarudi kuchukua kila kitu? Mzee anashindwa. Akaanza tu biashara kidogo kidogo. Kwa hivyo kajua hapana. Tabia mbaya. Unataka kumwacha mtu bila chochote ndio? Ai, okay. Anyway, lipi limekubamba zaidi? Tuzidi kusemezana zaidi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale. Mungu akutende wema. Ni pita pita za kwangu, ndio basi muda umeruhusu nikujuze leo. Make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale click notification bell hapa kando. Alafu kwenye comment section hapa nijuze lipi limekubamba zaidi, la kule maeneo ya Kibwezi, kule maeneo ya Kiritiri, Embu ama maeneo ya Transmara. Je, wasemaje? Lipi limekubamba zaidi? Mzee yupi? Maana mengi hapa yanaongea kuhusu baba mkwe, baba mkwe na baba mkwe. Sasa kwa hivyo leo ni wazazi. Haya, kina baba. Baba yupi ambaye amekubamba zaidi pale? Semezana nami pale chini hapa kuna sehemu ya kuandika comment yako, then click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ambayo iko hapo, na vile vile pia copy the link and share. Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure you subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell. Mungu akutende wema. Alafu weka comment yako hapa. Wacha tumalizie kwanza. Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, we mambo ndio hayo. Tunapozidi pale tukielekea kumalizia, nitachukua simu moja hivi. Napomalizia nitachukua simu moja, labda kama kuna yeyote kwenye mada ambayo tulikuwa tunazungumzia pale, kama kuna yeyote ambaye ana jambo la kusema tunapomalizia, tupate kujua nani napomalizia pale. Asante sana kwa wote wana team Facebook, wana team Twitter, wana team SMS na wote kwa ujumla, Mungu azidi kuwatenda wema. Nashukuru kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Bila Semelo?
Hello Viki, habari ya asubuhi.
Yes. Safi.
Naongea na Onesmus Stella Mlolongo Phase 3.
Onesmus, karibu.
Asante. Sasa kuhusiana na mada Viki, mimi nishaibiwa simu nikitoka pale kazini.
Yes. Kazini ilikuwa Nairobi.
Hapa JKIA.
JKIA, ehe.
Ya sasa nilikuwa night shift.
Yes.
Sasa asubuhi penye nilitoka kitu saa 3 ya asubuhi tu nikingojea gari pale stage Mombasa Road hapa karibu na ile hoteli inaitwa Hilton.
Yes. Yes.
Mtani ndio hiyo ikakuja.
Ehe.
Kona niingie hii side ya abiria wanaingianga hapo wakae.
Ehe.
Ananifungulia kwa ndere.
Yes.
Kwa dereva kulikuwa na mtu mwingine pale akiwa na dereva pale. Mimi najua nimeketi side ya mlango.
Yes.
Funga mlango, akafunga mlango.
Ebu,
Kumbe.
network yake inapotea potea ndugu yangu. Hello. Samahani. Hello. Naam, huyo ni kama tumeweza kumpoteza, samahani, pole. Piga tena tuweze kusemezana pale napomalizia. Kuna huyo anasema viji hao ni wanafiki, Mungu tu ndiye atawasamehe, pray for them. Helen. Huyo mwingine anasema pale good morning Mandala, uwe na mchana mwema wenye mafanikio pamoja na familia yako, tuonane kesho kwenye Hosana Macheo. David Kiare, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru. Pita pita, mzee angewapiga wote wazee, please heshimu mbele, heshima mbele. Na hapo kwa kuachana ni sawa, hataki vya haramu makubwa haya. Huyo ni Helen. Sawa. Mwingine anasema kwamba ujambo Victor, salamu kwako na wote. Adelaide Kagea kutoka Kibra, ubarikiwe sana. Show imekuwa tamu sana, karibu sana, tunashukuru. Mandala, morning listening from Sunshine, ni mzito wa Baraka kinyozi Sunshine. Sawa sawa. Mwingine anasema hivi ki huyo anakaa grandfather wangu, sipendi vitu vya bwerere, ama hapendi vitu vya bwerere, rather ni mkali sana isha kabisa sana kabisa. Sawa. Amerudi ukakaa hapo na sawa, wacha tu my grandfather, anasema grandfather wake ana tabia kama hiyo. Okay, wa mwisho hapa bila sema
Hello Biki.
yes,
Bwana asifiwe.
amen.
Leo nakimutisha.
Na mwendo unatumalizia kwa kifupi, wasemaje?
Nilikuwa nasema shikilia hapo na Mungu akupatie hekima na mingi sana ya kuongoza watu wa Mungu.
Yes, okay. Haya, bila shaka mpendwa msikilizaji, labda kumalizia tu ni kujuza kwamba ni vema katika masuala haya unapopata patwa katika jambo lolote, najua wakati kuna wengine wanasema wanashtuka na kadhalika, kila ambacho huwa tunakosa kuwasaidia maafisa wa polisi. Maana hata ndugu yangu Mariba, vile nilivyomuuliza alisema kwamba hakushika namba plate ya gari. Maana kwanza kufanya tu search na kutafuta mtu ambaye hajulikani, hana trace yoyote, picha hakuna picha kuonyeshana ni mtu fulani, it is very hard.
Ni vigumu ila unless sasa tuanze kutrace email number ya simu na kadhalika, maybe tuanzie pale, lakini of course pia kwa upande mwingine kufika mahali kusema mafuta haipo, sijui credit haiko, nafikiria si kweli, si kweli. Ni njia tu ya kutaka kupewa mlungula, kutaka kupewa hongo, si kweli. Kama ni kweli basi wale ambao wanafanya hivyo si kwamba ni kweli mafuta hayapo. Mafuta you are being provided for, hiyo ni kazi unafanya. Kwa hivyo si kwamba ni pesa zako unatoa kwa mfuko. Kwa hivyo kusema hayapo, hiyo ni mbaya, ni ufisadi na ni tabia mbaya. Na kwa upande mwingine pia, na ukijipata kwa kisa chochote, hakikisha kwamba angalau una details ambazo zitasaidia maafisa wa polisi kuweza kutrace yule mtu ambaye amekosea ama lile gari ambalo limekosea na kadhalika. Maana usiposema, usiposhika number plate, na number plate si kwamba unashika ni KAA, unashika ni KAA alafu na hizo namba za pili zinafuata pale KAA 524C. Sisemi kwamba hiyo number plate, lakini natumia tu kama mfano, ama KZQ ama KCD 213A. Unashika hizo zote, make sure umeshika hizo, ni muhimu zaidi. Kwa hivyo unahakikisha kwamba ukishika hiyo yote, unaweza saidia maafisa wa polisi pia kwa kufanya uchunguzi wao. VMM tuadiane hapo kesho panapo majaliwa, lakini kumbusha kwamba my tomorrow must be greater than today. Shalom. Saa 4 kamili Ben, alafu saa 10 Caspin Oresi.
Must be greater than today.
Naam. Bila shaka basi make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu pale subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu nipe thumbs up kumaanisha like. God bless you. I love you all. Bye bye. Shalom.